Ushawahi kunisikia popote mimi nimemzungumzia Harmonize vibaya?
Mara nyingi
Wapi? Lini? Wapi?
uliponda albamu yake kipindi cha nyuma, na mimi interview
Ilikuwa ni lini? Siku gani? Hapana, mnatengeneza nyie, mnatengeneza. Mta preview interview. Msizungumzie mambo ya kwamba mimi namponda Harmonize, hapana. Mimi nikimsifia Diamond kama Harmonize anajisikia amepondwa, basi hiyo itakuwa namponda sana. So mimi nachokifanya mimi nazungumza yaliyo mazuri ya bosi wangu Diamond Platnumz. Kama nikizungumza hilo linakukera wewe na unajisikia vibaya, sasa mimi inanihusu nini? What I can do? Hamna kitu ninachokifanya. Yes.
Baba Levo, tuweke sawa ile swala la Harmonize kulalamika kwamba aliibiwa pesa zake ambazo tangia ameanza muziki.
Hajaibiwa chochote, na mtu akiibiwa halalamiki, anaenda kwenye vyombo vya sheria. Yeye alikuwa hataki kulipa hela za watu za baada ya kutoka, walimburuza kwenye vyombo vya kisheria, walikuwa wanaelekea kwenye vyombo vya kisheria akalipa hela. Sasa na wewe kama umeibiwa, si vyombo vya kisheria vipo, mahakama zipo, polisi wapo, au sio bana, wanasheria wapo. Nenda mahakamani waburuze Wasafi wakulipe hela zako. Usilete mambo ya kusingizia watu vitu vya uongo. Never. Au sio bana? Wewe kama umedhulumiwa hela na watu wapo, hawajahama nchi, wako kwenye nchi, unalia nini? Si nenda viongozi unao unaongeaga nao tena, unakuaga Harmonize anakuaga na urafiki paka na ma IGP. Si uende kwa IGP aje mkamate Diamond kwamba amekuibia hela zako. Sasa mtu ameiba hela afu unamjua na unamwangalia. All in all, yeah.
Tatu, kubwa zaidi Baba Levo ni kuhusiana na kile ambacho amekitangaza Diamond kwamba tarehe 16 ana jambo lake.
Yeah. Yeah.
Hivi unaweza kutugusia kwa ufupi ni nini ambacho kina
Kwanza kilichotuleta hapa kwenye presi hii ni ishu ya farasi. Tumekuja hapa kuhakikisha tunawahudumia wateja wote ambao wanatumia app ya Farasi. Yoyote mtu anayetumia app ya Farasi ana opportunity ya kupata vitu mbalimbali, bonus mbalimbali kutoka Farasi, ikiwepo hii ya hapa KFC Mlimani City. Kwa mfano leo niko hapa, yoyote atakayekuja na usafiri wa Farasi, mimi Baba Levo naenda pale namchukulia chakula bure kabisa, nampa, hana haja ya kulipa chochote. Kwa hiyo kukaa na njaa Dar es Salaam na unayo 3000 5000 ya kuita gari kwa app ya Farasi ni kujitakia mwenyewe. Njoo hapo ule chakula cha 40,000 50,000 laki kwa shilingi 5000 yako tu kuita gari kwa Farasi tu. So mimi kama new ambassador wa Farasi nasema thank you Farasi kwa sababu it's the best. Au sio bwana? Watu wote naomba, hata Diamond nasema kwamba ana tarehe 16 kuna matukio na kila kitu, usishangae na Farasi wakawemo mle. Sisi ni Farasi. So it's the best in town. Haya, uko unasema je?
Baba Levo, okay, Baba Levo, huu ni utaratibu ambao pia mara nyingi unakuwaga nao kuja hapa Mlimani City na kuhudumia wateja, au ni Farasi ndio wamekuleta wewe leo?
Yeah. Mimi kiuhalisia sijawahi kuja hapa kuhudumia wateja, lakini kwa sababu ya Farasi ambao ni app namba moja ya kuagiza magari, ya kuita magari ya mtandaoni. Ukiwa nyumbani unataka kwenda popote, ita gari na Farasi, kwa sababu huwezi jua ni nini kitakachokukuta huko mbele. Mabonus yapo kibao. Achana hivi vyakula tu, mabonus mengine yanakuja, promotion nyingi zinakuja kutoka Farasi. So kama wewe ni Mtanzania huko hapa Tanzania unataka kusafiri kwenda sehemu yoyote hapa Dar es Salaam, please tumia app ya Farasi. Au sio bwana? Mimi kama ambassador mpya, wengine wote futeni, kaeni na mimi, nitawapa kila update. Yes, naitwa babake na Levo. Nadhani mnanijua eh. Yeah.
Sawa, Baba Levo, tuingie sasa rasmi kwenye burudani.
Yeah. Yeah.
Ulizungumza na ukasema kwamba mziki wa Singeli ni mziki ambao ni icon ya Tanzania, na ukawa umehojiwa sana na mashabiki wanasema kwamba Singeli sio mziki wa Tanzania, kuna miziki ambayo ni asili ya Tanzania.
Yeah. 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 Yeah.
Mmojawapo ni Haji Manara ambaye alihoji kuhusiana na hili.
Yeah.
Kwa nini uliwaza vile Baba Levo?
Mimi naamini katika nchi hii ya Tanzania mtu pekee ambaye ukimwagiza, ukimpa nafasi ya kutangaza kitu chetu international, kinafika ni Diamond Platnumz, hakuna mwingine. Kiuhalisia ameonyesha hivyo kwa vitendo. Kwa hiyo ndio maana nikamshauri Diamond, please, naomba upeleke mziki wa Singeli uende kimataifa. Na kuhakikishia mimi Diamond nikimuomba kitu akanambia Baba Levo nitafanya, na atafanya. Tupo hapa mimi na nyie mtakuwa mashahidi. Atafanya na mziki wa Singeli utabadilika. Waimba Singeli wataheshimika kama wanavyoheshimika wasanii wanaoimba Bongo Flava wengine. Tofauti na zamani watu walikuwa wanaonekana mwimba Singeli ni wavuta bangi, machokora. Sasa hivi itabadilika, mtaona. Nyie wote simpo. Kwani nyie mnaenda wapi? Simpo hapa.
Kwa hiyo unaweza kuniambia Baba Levo, asilimia kubwa ya wasanii wa Singeli wameshindwa kuipeleka international. Kwa hiyo Diamond ndio anakuja kuokoa, si ndio?
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli wameshindwa kwa sababu kupeleka mziki international ni mtaji, inabidi uwe na hela, uwe na uwekezaji, uchukue hela zako zingine. Wasanii wengi wa Singeli hawa akipata milioni 100 hawezi kuweka kwenye Singeli. Atachukua milioni 100 yake ataenda kujenga kwa mama yake, atajenga nyumba ya baba yake, atajenga nyumba yake. Lakini Diamond anaweza kuchukua milioni 714 Akazichukua zote akamuingiza kwenye singeli. Ni tofauti na wasanii wengine. Mimi mwenyewe ni sasa hivi nikipata bilioni 5 sitaki kusikia mambo ya muziki, sitaki kitu chochote. Lakini yeye anachukua bilioni 5 anaingiza kwenye muziki. Sijui kama unanielewa vizuri. Hiyo ndio tofauti wa Diamond na sisi. Kuna msanii milioni 500 akipata milioni 500 tu anaacha muziki. Lakini Diamond mwaka jana kwenye 4 alitumia milioni 500 kupromote yani EP ya 4. Wote tulienda, wewe si ulienda kula mahela ya Diamond wewe. Tumeenda mpaka Zanzibar wapi? Umepanda maboti. Mbona msemi? Mbona msemi? Ukupanda boti? Mbona msemi?
Sasa gharama hiyo milioni 500 kweli watu wanasema labda ni sifuri tano.
Babu, hiyo ni maneno yako, vitu vinaonekana kwa vitendo. Ilikodishwa Mlimani City hapa, wakatolewa wote, watu hamna kuangalia movie, hamna nini. Ni utaangalia miziki ya Diamond, unakumbuka? Cha pili yakachukuliwa maboti zaidi ya 6, tukaingia baharini, tukazunguka bahari yote, ulikuwepo ukuwepo. Tukatoka hapo tukaenda Zanzibar, tukazunguka Zanzibar yote na maboti, ulikuwepo ukuwepo. Watu waliosafiri na Diamond walikuwa zaidi ya 368, 67. Wote walikula wakalala unajua hoteli za Zanzibar. Nadhani waandishi wa habari mnajua mkiendaga Zanzibar, hoteli ni madolari. Mlikuwepo mkuwepo. Mnataka nini Diamond afanye?
Sasa milioni 500 kweli
Kazi pekee nimeigundua na hii nataka niwaambieni. Kitu pekee nimekigundua kwa mashabiki wa nchi yetu wa Tanzania. Shida ni moja, hatuko tofauti na mashabiki wa Nigeria kwa sababu sisi Tanzania msanii akiwa mkubwa, sisi tunatamani ashuke. Mwenelewa vizuri, apande mwingine. Na huyo mwingine anayempandisha akipanda tu akiwa juu na yeye anatakiwa ashuke. Ndio kazi tunayoifanya sisi. Hatutaki kuwapandisha wasanii wawili watatu juu wakapanda wote kwa pamoja. That is the big big mistake. Diamond Platnumz sasa hivi yuko juu. Sisi badala ya kumpa maua, kumsupport na kila kitu, tunatengeneza watu wakuja kumstress ili ashuke. Na Diamond nataka niwaambieni, hashuki, hashuki, na kuhakikishia hatoshuka, hashuki, hashuki. Nishajua hashuki.
Umeshajua kina nani wanataka kumshusha?
Nishajua mnataka kumtengeneza stress na nini ili akate asiwekeze hela zake kwenye mziki na nini, ndio kazi mnaifanya. Hashuki na kuhakikishia, hasa wewe hashuki.
Au ni mashabiki au ni wasanii wenzako?
Mashabiki na waandishi wa habari ambao kiuhalisia na mnatengeneza mazingira ya kurekodi rekodi mashabiki wanamdiss Diamond, na wajua. Na wajua na hashuki na waambie.
Baba Levo, na hii ya Diamond kusema kwamba wasanii wanaotaka kushindana naye wajikaze kidogo hata kwenye mauzo, sio kwenye namba tu.
Ni kwa sababu namba zinawazunguka. Ngoja nikwambie, nyie mnaaminigi mnawekaga nguvu kubwa sana kwa Kirandage.
kila ndani
Mimi sitaki kumjua. Wewe utamjua wewe mwenyewe. Kirandage, Diamond akiwa na viewers milioni 800, yeye anakuwa na milioni 200, 300. Sasa wewe ni mshindani. Alikiba, Diamond akiwa sehemu ana viewers milioni 400, Alikiba anakuwa na 120, 130. Sasa wewe ni mshindani. Kwa hiyo Diamond anachotaka wapande wote washindane, wasaidie kazi. Alikiba na Diamond ndio tulikuwa tunaamini kwamba wao ndio making wa huu muziki. Umeona bwana? Alikiba tukampa uking kabisa na tukasema kama kiti akimtoshi tumpe na kitanda akalale, watoto watandale. Lakini numbers hazisomi. Hakuna numbers. Umeona bwana, Diamond tangu mwaka huu umeanza mwezi wa kwanza na wa pili, zote ukienda kwenye numbers anawazidi wenzake mara mbili mbili. Jitahidini, jitahidini, jitahidini. Ndio maana mimi nishaacha kushindana mambo eti kumshindanisha Diamond eti sio eti Baba Levo, mbona unamtetea Diamond baadaye ujitetee mwenyewe mwanamuziki? Muziki gani? Ndio mnisukumiza mimi nipambane na Diamond, mimi nitamweza. Mshinde mmemshindwa nyie.
Lakini Baba Levo,
Siwezi. Kanipa macheni yote haya. Umeona bwana, hii milioni 13, hii dola 7,000 tena milioni karibia 14. Unaona nimfanye nini ndugu yangu?
lakini Diamond ameonekana ana love ya kutosha sana. Juzi kati tumemwona ameposti nyimbo ya Alikiba kwenye Insta story yao.
Diamond hana chuki na msanii yoyote kwenye nchi hii ya Tanzania. Chuki ya wasanii wa nchi hii ya Tanzania inatengenezwa na mashabiki baadhi ambao ni mabumbumbu, lakini inatengenezwa na baadhi ya waandishi wa habari na vyombo vya habari ambavyo kiuhalisia vinatamani kuona Diamond anashuka. Lakini Diamond hana chuki yoyote. Kila siku amekuwa akinisisitiza, anaomba tuendelee kupusha hata nyimbo za Alikiba ziweze kuendelea kusonga ili kutengeneza ushindani, kwa sababu ushindani hakuna.
Hapo hapo sawa, umezungumzia kuna baadhi ya watu wanatamani kuona baadhi ya wasanii wakishuka. Mfano, tumeona pia baadhi ya interview zako Baba Levo, mara nyingi huwa unamzungumzia Harmonize vibaya.
Lini?
Unatamani naye kwenye career yake ashuke. Umeonekana wewe mara nyingi unampandisha sana bosi wako. Kwa nini usimpandishe pia na msanii mwingine ambaye pia labda Harmonize ama Marioo ama Jux?
Nataka nikwambie kitu kimoja. Good, na nina furaha sana kuwa mwanafamilia mpya wa Farasi app ambayo ndo app bora kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Baba Levo, swali la mwisho, swali la utajiri wako ama pesa zako zimeongezeka kiasi gani?
Asante.
So far unajionaje? Dili nyingi
Tangu nimetoka nimeacha udiwani mpaka sasa hivi utajiri wangu umeongezeka mara 363.
Mara 363. Na ndio maana anajenga gorofa na soon tutatembea na nyie. Nimesema mimi sitaki maneno mengi. Kwa kutumia nyinyi waandishi wa habari tutatembea kuanzia matofali yanavyoshushwa, simenti zinavyoshushwa, nondo zinavyoshushwa, kila kitu. Nyie mtakuwa mashuhuda na mtajifunza namna ya kujenga nyumba bora. Nilimwambia hata Peter Msechu, umejenga chumba na sebule unatishia watu na kila kitu. Ngoja tukuoneshe nyumba zinavyojengwagwa. Msanii anataka kuona nyumba gani? Msanii anataka kuona nyumba na thamani kiasi gani? No, atashuhudia. Na kuambia soon tunaanza kwenda mtaa kwa mtaa na nyie.
Lakini Msechu juzi alikudisa, anasema maisha yako tangu umeanza career yako mpaka leo hii umepanga. Na yeye sasa hivi kwenye nyumba yake. Yaani usifananishwe na
Matajiri wengi sana wamepanga. Matajiri wengi wamepanga. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa. Matajiri huwa wanajenga asilimia chache ya hela zao. Hela zao nyingi zinaingia kwenye mzunguko. Umeelewa vizuri? Diamond peke yake ana nyumba karibia 131 hapa nchini Tanzania. Lakini yeye sasa hivi amepanga kwenye nyumba. Sababu Anapanga, hana akili. Matajiri wanapanga.
So Baba Levo, wakati ukiwa diwani, ni maisha ambayo utamani kuyakumbuka kabisa yale ambayo
Napenda kuwa diwani, napenda kuwasimamia watu, napenda kuwa kiongozi, napenda kuwasemea watu. Mimi ni mtu ambaye napenda kusemea haki. Kwa hiyo usishangae nikarudi tena kwenye nafasi hizi za siasa. Lakini kwa sasa hivi mambo ya mahela nilionao na mama anavyopiga mwingi, mimi niko upande wa mama kiuhalisia.
Kwa sasa hivi umehamia
Sijahamia CCM, niko upande wa Mama Samia Suluhu Hassan.
Zitto Kabwe.
Mimi niko upande wa Mama Samia Suluhu Hassan. Sijahamia CCM.
Baba Levo, wewe ni mzazi na una watoto wa kike pia. Hili ambalo limefanyika kwa Paula kutangaza ndoa, unadhani ni sahihi?
Hajaolewa. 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 Nimesema hajaolewa, na hii ni kumtia mikosi mtoto.
Iko sawa kweli?
Kama mtoto hajaolewa, Paula hajaolewa. Mimi ndo namjua Paula hajaolewa. That's enough.
Uone kama Kajala amewadanganya Watanzania na mwalimu.
Kwani sikuambieni mapema mimi?
Ulisema yana.
Si nilisema mapema kwamba hii sio ndoa, ni tangazo. Alipokuja kusema hii tangazo ndio mnakuja kumwamini. Kwa nyie hamniamini. Kuanzia leo sifanyi interview na nyie. Sitaki.